Wakati maambukizi ya VVU yakipanda huko Kagera, unaambiwa binti mwenye umri wa miaka 13 ambaye amehitimu darasa la saba katika shule ya msingi Rulanda iliyoko katika wilaya Muleba mkoani Kagera anadaiwa kubakwa na mwalimu wa taaluma kwenye shule hiyo. Mwalimu anaitwa Lamek Jonas Bahikwaki ambaye inadaiwa ametoroka mwalimu huyo baada ya tukio hilo. Mwanahabari wetu Faisal Ahmed akiwa Kagera ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa ameeleza kuwa alifika shuleni hapo Oktoba 30 mwaka huu saa 9 alasiri kufuatilia matokeo yake ya mtihani wa taifa wa kuhitimu darasa la 7 na kumkuta mwalimu huyo ambaye alimweleza kuwa matokeo yake sio mazuri, lakini aondoke arudi tena saa 10 ili aone namna ya kumsaidia. Na baadaye binti huyo alirudi shuleni na mwalimu huyo kutumia muda huo kumfanyia kitendo hicho.
Maliza akachukua dawa kaanza kunipaka kwenye shingo, akamaliza akanipaka kwenye matiti, akamaliza akanipaka kwa pani. Alipomaliza katoa nyingine kanipaka kwenye kitovu, katoa nyingine akanipaka kwenye mgongo. Alipomaliza katoa nyingine kaanza kunipaka kwenye sehemu za siri.
Kwa sasa wazazi wa binti huyo wapo kwenye juhudi za kuhakikisha mtoto wao anapata haki kutokana na kitendo hicho cha ukatili alichofanyiwa.
Haki haijatendeka kwa sababu nilileta nani hilo la kumkamata, nikaipeleka kwenye mtendaji, mtendaji na mwenyewe ndio hivyo hivyo tu afuatilie. Labda ambaye anafuatilia sasa hivi diwani ndiye anafuatilia sana kwa ajili ya tatizo hili.
Nilipofika pale nilikuta namalizia kupima, tukarudi. Tulipofika hapa kamwambia mume wangu, akasema hapana, turudi, mimi nihakikishe. Tukarudi, tukaenda mpaka Muleba. Muleba akatuelekeza, akampigia mganga, tukaenda mpaka kule Kaigara wakampima, nikahakikisha na mimi.
Wakazi wa kijiji cha Rulanda, kata ya Rulanda, lilipotokea tukio hilo, wamesikitishwa na kulaani kitendo hicho na kuiomba serikali kuwasaidia kukabiliana na vitendo hivyo vya ukatili kwa watoto ambavyo vimekithiri na kuwafanya kuishi kwa hofu.
Enzi zetu tunasoma shule mpaka tumefika hatua hii. Hivi vitu vilikuwa havipo. Sawa, tulikuwa tunavisikia kwa mbali. Sasa hivi yani vimefika kila mkoa. Sasa mimi ninavyoona, tunaomba yani kama serikali iweke mkazo.
Kitendo kama hiki ni kitendo kibaya, kwa sababu mtoto alivyotendewa hivi ni mtoto mdogo, alafu na huyu mtoto ana malengo yake. Hasa alivyotendewa hapa, na yeye unakuta amemkatisha tamaa katika maisha yake.
Tunasubiri kuona jeshi la polisi linachukua hatua gani, na ninachosema mimi kama mwalimu anajua hakuhusika na kosa, kwa nini akimbie?
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Muleba, Isaya Mbenje, amekiri kupokea taarifa ya tuhuma za mwalimu huyo kumbaka mtoto na kuwa wanaendelea kuwasiliana na jeshi la polisi ili kuhakikisha anasakwa na kupatikana.
Kwa hiyo kama mzazi, kama mwajiri, siwezi kukubali kuruhusu vitendo vya namna hii vifanywe na watumishi wa umma. Ndio maana hata sisi tulivyopokea taarifa hizi tunaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunasaidiana na jeshi la polisi kwamba huyu mwalimu apatikane.
Faisal Ahmed, EATV,